Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tanzania TRA kwamba hairuhusiwi kufunga biashara ili kushinikiza mfanyabiashara alipe kodi au malimbikizo ya kodi isipokuwa kwa kibali cha kamishna mkuu wa TRA. Narudia tena, napenda kuwasisitiza tena watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba hairuhusiwi kufunga biashara ili kushinikiza mfanyabiashara alipe kodi au malimbikizo ya kodi isipokuwa kwa kibali cha kamishna mkuu wa TRA. Maboresho ya mfumo wa kodi, ada na tozo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho ya mfumo wa kodi ikiwemo baadhi ya viwango vya kodi, tozo na ada zinazotozwa chini ya sheria mbalimbali na pia taratibu za ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya serikali. Marekebisho haya yamezingatia dhamira ya serikali ya kuendelea kuwa na mfumo wa kodi ambao ni tulivu na wa kutabirika, yani stable and predictable. Vile vile yanalenga pamoja na mambo mengine kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi hususan katika sekta ya kilimo, viwanda, kukuza ajira na kuongeza mapato ya serikali. Aidha, serikali imeanza kutekeleza mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti na biashara, yani blueprint, ulioidhinishwa mwaka 2017-18 kwa kuanza kupitia mfumo wa tozo na ada mbalimbali zinazotozwa na mamlaka za udhibiti kwa lengo la kupunguza au kuzifuta baadhi ya tozo na ada, kupunguza na kuondoa mwingiliano katika kutoza tozo hizo. Marekebisho yanayopendekezwa yanahusu sheria zifuatazo. A, ni sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura 148. B ni sheria ya kodi ya mapato sura 332. C ni sheria ya ushuru wa bidhaa sura 147. D ni sheria ya usimamizi wa kodi sura 438. E ni sheria ya usalama barabarani sura 168. F sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004. J ni sheria ya bajeti sura 439. H marekebisho madogo madogo katika baadhi ya sheria za kodi na sheria nyingine mbalimbali. I kuanza utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara kwa kurekebisha ada na tozo mbalimbali. Na J hatua za kisera na za kiutawala katika kuboresha ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ile ya 148. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura 148 kama ifuatavyo. Moja, kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye makasha yenye majokofu yanayotumika katika kilimo cha kisasa cha mboga mboga, yani horticulture, kwa wakulima watakaoingiza makasha hayo kutoka nje ya nchi kwa matumizi ya kilimo. Lengo la hatua hii ni kupunguza gharama na kutoa unafuu katika uzalishaji na uhamasishaji wa kilimo cha kisasa cha mboga mboga nchini. Pili, ni kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 68(3)d ili kisihusishe uuzaji wa mazao ghafi ya kilimo nje ya nchi. Lengo la hatua hii ni kuwawezesha uuzaji wa mazao ghafi ya kilimo nje ya nchi kuendelea kufanya biashara hiyo kwa kadri ya kibali kitakachotolewa na serikali. Tatu, kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye vifaa vya kukaushia nafaka, yani grain drying equipment. Msamaha huu unatarajiwa kutoa unafuu kwenye gharama za kukausha nafaka kwa ajili ya kuzihifadhi. Aidha, hatua hii itachochea ukuaji wa kilimo cha mazao ya nafaka. Nne, kupunguza kiwango cha kodi ya ongezeko la thamani kutoka asilimia 18 hadi asilimia 0 kwenye huduma ya umeme unaouzwa kutoka Tanzania bara kwenda Tanzania Zanzibar ili kuwapunguzia gharama za maisha wananchi wa Tanzania Zanzibar. Serikali iliridhia na
Subscribe MCL Digital.